All my colleagues for the support and contribution they have given.
And also a representative of the Malava people.
If I remember very well, and Honorable Koome is here, will agree with me.
Of the similar opinion say aye. Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it.
Unajua, kwa bili walikuwa wameweka kwamba license ya gold mining ni 100,000, lakini wananchi walipokuja wasema kwamba gold miners wanapata pesa mingi na pia wanaharibu mazingira kule Ikolomani, tuwapatie 1 million per license. Basi sisi kama bunge tume reduce, increase from 100,000 to 500,000. County ya Kakamega ndio county peke yake ambayo haikuwa inalipisha ushuru kwa level 2 na level 3 hospitals. But kwa saa hii tumeweka level 2 level 3 hospitals kwa sababu is now a national requirement ya kwamba all facilities must pay. Unajua wakati mwingi unapata kwamba hospitals hazina madawa, hazina gloves, hazina non-farms, hazina vitu mingi kule hospitali ambazo nasaidia wagonjwa. So tumesema kwamba kila hospitali ikuwe na akaunti yake, ikilipa through NHIF ama mgonjwa akilipa, hiyo pesa irudi kwa that facility isaidie kununua madawa na kununua vitu zingine. Walikuwa wameweka kwamba mama akienda kuzaa na kuwa na complication inaitwa breech delivery, watakuwa wanatoa shilingi 2,500, lakini hiyo tumetoa kama kamati na kama bunge. Mama akizaa atakuwa anazaa bure. Kwenda kuona mgonjwa kwa hospitali walikuwa wanalipisha, lakini sisi kama bunge tumetoa. Kwenda kuona mgonjwa utakuwa unaenda kuona mgonjwa bure. Jambo la tatu, mambo ya kutahiri watoto, walikuwa wameongeza ushuru wa kutahiri watoto, pia tumepunguza, tukasema kwamba kutahiri watoto is our culture kama Waluhya, na tumepunguza hiyo kutahiri watoto kutoka 1,950 mpaka 1,500. Mambo ya matatus, tumeagree na matatus, walikuwa na issues zao haswa matatu walikuwa wameproposiwa kulipa 4,500 kwa mwezi. Saa hizi sisi kama bunge tumepunguza from 4,500 mpaka 3,500.
Vile vile tunajua ya kwamba wananchi sasa wata up in their games ya kwamba revenue na status ya development pia itaenda juu, na nafikiria itakuwa benefit to both the government na wananchi wa hiyo area. Automatically vile zimepandishwa kuwa municipality, Butere, Malava na Matunda, rate zake ukiangalia katika ile kitabu cha kukusanya ushuru kuna rural, urban and municipalities.
Ndio tunajua manispaa ikiwa hautapatiwa nafasi ya kuzika mwenzako pale, lakini vile tunaangalia, ukiangalia kama manispaa wa Malava kwa mfano, inachukua area kubwa, unapata mtu akona kama eka 10 na amepoteza mpendwa wao na akona mahali pazuri pa kumweka.
Policy zote za municipality si hazitawekewa mkazo mara moja zote. Kuna zile zitakuja pole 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 pole, tukizoesha wananchi kuelewa ya kwamba sasa hii mji imekuwa improved kutoka kwa town center imefika municipality, so wataelimishwa pole pole, wakuje kuelewa ya kwamba itafika kiwango fulani ama muda fulani, waambiwe ya kwamba sasa hapa hawezi zika mtu wako, tuweke mahali ingine kama ni makaburini ama kama kuna familia ambayo imetenga sehemu yao ya kuzika watu wao.
2011 Municipal status. Honorable Speaker,
The Ministry of Health should consider high visibility. Revenue agency will establish county inspectorate department
and I try to make it a reality.
Have it towards the Finance Bill 2024. I'll begin with
Mheshimiwa Bright is laughing before even I talk. Let us actually be clear. Sir, you know, we all come from where motorbikes are coming from. We are.
Which point of order are you raising on?
So please, I don't want to be informed. Because the first